Kuna watu miongoni mwetu riziki yetu inapatikana kutokamana na chumo la haramu. Ile fedha ambayo uliyoipata wewe nyumbani unawalisha chakula cha haramu, kinywaji ni cha haramu, wewe mwenyewe makazi unayoishi unalipia kwa pesa ya haramu, wewe mwenyewe chakula unachokula kinatokamana na haramu, vazi ulilolivaa linatokamana na chumo la haramu. Kisha unakuja amama Allah, tadkhulu almasjida wa taqifu amama Allah, unaingia msikitini unasimama mbele ya Allah, Allahu akbar, unamwabudu Allah jalla fi'ula. Mat'amuka haram, chakula chako ni cha haramu. Wa mashrabuka haram, kinywaji chako ni cha haramu. Wa malbasuka haramun, mavazi yako yanatokamana na chumo la haramu, na umezungukwa damu yako na kila aina ya haramu. Vipi Allah anaikubali swala yako? Jiulize hilo swali. Na leo tukiambiwa masala ya haramu, kila mmoja anaona ya kwamba huyu bwana amepitwa na wakati, shekhe. Lakini ukumbuke hili ni swali ambalo utakwenda kuulizwa amama Allah. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i, hakuna mguu wa mwanadamu yoyote siku ya kiyama utainuka mpaka aulizwe mambo mangapi? Manne. Na miongoni mwa manne hayo, wa an mali, na hii mali yake ambayo anayoimiliki, min aina iktasabahu, ameitafuta vipi, ameichuma vipi, wa fima anfaqahu, na vipi ameitumia ile mali yake.